Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So Diamond Platnumz amekosa nominations kwenye tuzo za Grammy, mbali na kusubmit kuomba baadhi ya vipengele akiambatanisha pia na kazi zake kama ilivyo kawaida ya wasanii wote kuomba kuwa nominated, lakini bado Grammy Academy ameshindwa kumpatia nafasi kwa maana ya kumtaja ama kumnominate kwenye tuzo zao. Imekuwa ni story ambayo imewagusa watu wengi sana, wadau wa muziki hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu walitegemea, obviously, si wenyewe tuliongea hapa tukasema tunatamani kuona kwamba walau tunapata msanii ambaye ataweza kuwakilisha kwenye tuzo hizi za Grammy, ukizingatia sasa hivi wameongeza kipengele cha kinachohusu Afrika moja kwa moja tofauti na ilivyokuwa zamani. So tukadhani ndio opportunity ama ni fursa ya wasanii pia hapa nyumbani Tanzania kuweza kuwa pia kwenye tuzo hizi kubwa duniani ambazo zinaheshimika. So imeshindikana na watu wadau mbalimbali wameongea, wengine wameandika, mambo yamekuwa ni mengi sana. So tutazungumza hapa kuhusiana na hiyo issue, lakini kabla tujaendelea nikufahamishe kuhusiana na wadhamini wa show yetu ya Recap, Maembe Motors, ambao hawa ni waagizaji na wauzaji wa magari kutoka nchi mbalimbali kama Japani, Singapore pamoja na UK. So kama una ndoto ya kumiliki gari, is either kwa kununua ama kuagiza, basi watafute Maembe Motors. Wao wataweza kukushauri ni gari gani ambalo litakufaa, halitakupatia shida. Unajua sio unanunua gari leo kesho unaanza kupata stress.
Yeah.
Kila siku unashinda garage. Anasema gari trip shamba, trip garage.
Tip Garage.
Lakini Maembe Motors wao watakupatia kilicho bora, watakupatia ushauri, sio tu kukuzia gari, watakushauri kwamba gari hili litakufaa kwa mazingira yako, gari hili litakufaa kwa kazi zako na mambo kama hayo. So ukiwa unawaza kununua gari, basi wazingatie Maembe Motors kama chaguo lako la kwanza la kampuni ambayo unaweza ukaitumia kuagiza ama kukuuzia gari. Lakini pia kama huna hela cash, wanaweza kukupatia gari kwa mkopo, na baada ya hapo utakuwa unalipa taratibu taratibu kwa muda wa miaka 2. So wapo pale Posta, mtaa wa Azikiwe, jengo la Elite Tower, floor ya 9, ofisi namba 109. Lakini pia unaweza kuwapigia simu nambari 0769135041. Kama uko nje ya Tanzania na pengine unataka kumnunulia gari ndugu yako hapa nyumbani, basi unaweka tu +255 and then unaweka 769135041. Baada ya hapo utawapata na kuwapigia, mtakubaliana na mnafanya biashara. Maembe Motors wanakuambia karibu uione thamani ya pesa yako. Ni aje?
Kama kaa
Tuko vizuri eh?
Yeah.
zingatia ofisi iko Posta.
Posta.
Sio rahisi kuwa na ofisi Posta.
Kwa hiyo hamna ukanjanja, au sio?
Hakuna mambamba.
Na sisi pia tuweze tukatangaza kampuni ambazo zinakona kona hapa. Ukiona kitu unakisikia SnS tena kwenye show ya Recap, basi jua ni kitu ambacho kimenyooka.
Yeah. Yeah.
Au vipi? Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni Recap. So Diamond Platnumz amekosa nominations kwenye tuzo za Grammy, lakini pia imekuwa ni bad news kwa mara nyingine tena. Alikuwa nominated kwenye tuzo za MTV Ema, hajashinda tuzo hata moja.
MTV Ema.
Kama angeshinda ingekuwa ni tuzo yake ya 4 baada ya tuzo tatu ambazo amezishinda mwaka 2015 akishinda tuzo 2 na 2023 akishinda tuzo 1.
Nne.
So hii ingekuwa ya 4.
Ingekuwa ni historia.
Hakuna msanii ambaye East Africa, I mean Afrika amefika hiyo level ya kushinda tuzo nyingi hizo za MTV Ema.
Ingekuwa, yeah. Afrika. Kwa ingekuwa tuna tuzo 4 kambani.
Yeah.
Noma sana.
So anataka utukumbushe, Diamond aliomba baadhi ya vipengele, ni vitatu nafikiri kwenye Grammy.
Vilikuwa viwili.
Viwili eh?
Ilikuwa ni Best African Music Performance na Best Music Video.
Best Music Video.
Of the year.
Yeah. So vyote hivyo amekosa.
Amekosa kwenye category ya Best African Music Performance. Wasanii ambao wameingia hapo ni Yemi Alade kupitia single inaitwa Tomorrow, Asake na Wizkid wameingia na MMS, Chris Brown, Davido na Lojay wameingia na Sensation, Burna Boy ameingia na Higher, Tems ameingia na Love Me Jeje. Kwenye category ya Best Music Video, wasanii ambao wameingia kwenye category ni Taylor Swift na Post Malone, single inaitwa Fortnight. Not Like Us, single ya Kendrick Lamar imehusu hapo. Kuna 360 ya Charli XCX imehusu. Udin, single ya Eminem na Rich Lee na Kathy imehusu kwenye hiyo category. Taylor Swift, single ya A$AP Rocky na Vania Hellman imehusu kwenye hiyo category. So ni category ngumu in short kwa single Komasava kuhusu kwenye hizi tuzo za Grammy, hasa ya Best Music Video kuliko Hii category ya Best African Music Performance.
Yeah. Okay.
Yeah. Categories mbili.
So unadhani Best African Music Performance ingekuwa ni nyepesi, eh?
Kidogo nilikuwa naiona hiyo kazi. Wewe ulitegemea kwamba Yemi Alade utamuona kwenye hii category?
Of course.
Na watu wengi wamedoubt sana kwa Yemi.
Mimi mtu kama Yemi Alade, I don't know man, sijui imekuwaje mpaka amekuwa hapo.
Hujaona wasiwasi kumuona Ayra Starr kutokuhusu kwenye hii category?
No.
Haujaona huo wasiwasi?
No.
Kwa nini?
I don't know, sijawa tu na hiyo wasiwasi.
Yaani unajua sometimes unaweza ukahisi ni kama kubeti hivi.
Shake.
Yaani unashtukizwa na msanii ambaye ulikuwa mtegemei ndio unamuona, and sometimes hata msanii ambaye atashinda hapo pia wewe mwenyewe utakuja kushangaa. Kwa sababu tuliona kwenye categories kama hizi msimu uliopita Davido alikuwa na wakati mzuri sana, lakini Tyla akaondoka na hii tuzo zilizofanyika mwaka huu mapema. Nominations zilitangazwa mwaka jana, then mwezi Februari mwaka huu. Hii category akaondoka nayo Tyla.
Hapa pia sijaelewa sehemu moja. Kipengele ni Best African Music Performance.
Yeah.
Alafu Chris Brown hapa na Davido. So kwa sababu ya collab ya Davido.
Wame categorize kwenye huku. Ile ngoma wanasema wanaichukulia kama ni Afrobeats. Yaani hii single ipo kwenye category ya Afrobeat, yeah.
Okay.
Anyway, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinawachanganya watu. Ndio Wakazi ameandika kwenye Instagram yake hapa. Nitawasomea alichokiandika. Let's talk Grammys. Let's talk Grammys. Part 1. Understanding it. Ameandika, kumekuwa na maswali mengi, sintofahamu nyingi kuhusu Grammy Awards na ushiriki wetu kama Tanzanians, hususan wasanii wetu wakubwa kupitia kazi zao zilizovuma nchini na hadi nje ya nchi. Nimeona malalamiko fans online, nimesoma andiko la Lilomi, nimeona mijadala ya wasanii WhatsApp, hadi media zimenipigia kuuliza mbona Komasava haipo Grammys? Grammy, it seems tunahitaji elimu ya zaidi ili tuweze kuelewa tuzo hizo. Na nimefurahi hili limekuja kabla sijamaliza maoni yangu ya TMA. Wakazi, yani mpaka leo nazungumza TMA. Naye niliishia njiani na maybe after this video nitawamalizia na ndipo baadhi wataelewa zaidi points ambazo nimekuwa na make for a while now. Grammy sio tuzo za umaarufu, hit songs, views, mauzo, streams, downloads, hapana. Ni tuzo za ubora na viwango kimuziki. Hebu nipigie mstari hili neno lake, tuzo za ubora na viwango kimuziki. Kwa hiyo Komasava haina viwango,
Kweli hapo yani
Na haina ubora pia.
haina ubora. Wakazi anachotaka kukuambia. Mimi unajua nimesoma andiko lake nikaona kama he doesn't make any sense. Kwa sababu anyway anaweza kawa anaeleweka kwa anachokiandika, lakini unaongea hivyo ukifahamu kwamba msanii pekee kutoka Tanzania ambaye alisubmit kazi na kuomba nominations ni Diamond Platnumz. Wimbo wa Komasava hauna viwango, hauna quality ya muziki, ni mbovu, ama unataka kusema nini?
Na kingine ni kwamba unajua tuzo, mpaka mtu apewe tuzo kuna vya kuangalia vitu vingi sana.
Yeah.
Kwanza lazima uwe na ngoma kubwa. Yaani kwa sababu kama wewe ngoma yako pia haijulikani popote, haina namba, ngoma ya kawaida.
Yaani ngoma mpata views 2000.
Yaani ngoma tu, sawa, ngoma kali umeimba, umepanda umeshuka, ina views 2000.
Yeah.
Ngoma haina maarufu wote, sio hit. Unaipaje tuzo ya ngoma?
Unaona kwenye category ya Best African Music Performance kuna single ya Haya ya Burna Boy. Hiyo kazi na miezi 4 tangu kutoka kwake, lakini imeingia kwenye hii category. Sio hit, haijatembea, haija na mapokezi makubwa.
Yeah.
Je, imezingatia ubora ama wameangalia jina na ukubwa wa msanii tu?
Mimi nafikiri tutarukaruka tu. Unajua kuna wabongo, sio wabongo, tuna hii kitu kimoja ambayo ni mbaya sana. Mtu kama Wakazi na wengine, let me be honest. Kuleta umachino sana kwenye kila kitu. Yaani ujuaji mwingi sana kwenye kila kitu.
Ujuaji, yeah.
Yaani unataka kuona sisi wengine wote wajinga, wewe ndio unajua kila kitu. Anyway, ni maoni yake Wakazi na watu wengine ambao wanatoa maoni. Lakini truth to be told, haiwezekani kwamba mimi nimeangalia video za hizo zote ambazo zimekuwa nominated.
Yeah.
Useme eti Komasava haikufaa kuwa nominated hapo.
Haina viwango.
Bonge moja la video, uwekezaji wa hali ya juu, quality ya muziki wa Komasava, unaleta doubt gani kwenye huo muziki?
Kila kitu kimenyoka. No doubt.
Leo wanaingia watu kama kina Yemi Alade, sio ngoma mbaya wala sio video mbaya, lakini is it okay kwamba kweli Komasava haikustahili katika hawa wasanii wote ambao wameingia?
Yaani wewe uweke Tomorrow ya Yemi na Komasava.
Ya Diamond.
Kweli tuseme tusiangalie views, tusiangalie numbers, tuamini
Kweli.
Ipi ambayo imefanya vizuri?
anachosema Wakazi cha ukweli.
Kweli.
Ipi imekuwa na rotation worldwide?
Tusiangalie hata rotation. Let's talk about quality.
Quality.
Komasava ni ngoma ya kudoubt kwenye swala la quality.
Yaani hatari ile mzee.
Unajua wazee, hizi tuzo za Grammy upande wa muziki ndio tuzo kubwa na zina hadhi ya juu, si ndio?
Lakini ndizo tuzo ambazo zimekuwa na kasoro kila ambapo zimekuwa zikifanyika kila mwaka. Kuna wasanii wakubwa kama kina Drake, tumekuwa tukiona reaction yao. Mtu kama Travis Scott amesema amekuwa nominated kwenye hizi tuzo mara 10, hajawahi kushinda. Kuna wasanii ambao wamekuwa wakichukua Baby Keem na hisi sijui zilizopita zile. Ame category ya sijui best rap na nini, wakati kulikuwa kuna rappers wengine walikuwa wamefanya vizuri. Ukiachana na categories namna ambavyo wasanii wamekuwa wakiingia, lakini hata upande wa ushindi pia kumekuwa kuna kasoro kubwa sana zimekuwa zikitokea. Ukifanya comparison na tuzo zingine kama MTV, VMA, MTV Ema, BET Hip Hop, BET Awards za kawaida. Hasa upande wa BET ndizo tuzo ambazo zimekuwa zikiheshimika pakubwa sana kutokana na kwamba yani wasanii wa Marekani wamekuwa wakiziheshimu pakubwa sana kutokana na kwamba hatujawahi kusikia kuna kasoro zozote kuanzia nominees ambapo wanaingia categories, lakini hata washindi pia. Ukiangalia namna ambavyo hata hizi ambazo tutazungumzia kwa baadaye, ushindi wa MTV Ema hizi ambazo ameshinda nani?
Ni Tyla.
Tyla.
Tyla ndo kashinda, si ndio? Angalia categories, angalia wasanii ambao wameweza kuhusu. Yeye kabisa unakuwa unaona hakuna doubt. Kuna vitu ambavyo wanakuwa wamezingatia kama department husika ambao wanakuwa wameweza kupewa nafasi. Kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa wanazingatia mpaka Diamond kuhusu, sio kwamba amebahatisha kwenye category ya hiyo African Act, si ndio? So why kwenye Grammy? Grammy ni tuzo ambazo zina hadhi, sio kwamba wasanii wanafaidika upande wa kifedha. Ni indirect money ambazo ama gigs ambazo unazipata baada ya tuzo husika. And that's why, and that's why wasanii wengi sana wamekuwa wakipambana kutamani kuingia kwenye category yoyote.
Baada ya tuzo, yeah.
Kwa wasanii wa Afrika bado tuko tuna safari ndefu sana, lakini kwa sasa hivi safari yetu kidogo naweza kusema wigo umekuwa mpana. Msanii anaachia album, anaingia kwenye category ya best I mean inaitwa Global Music Album, ambao kwa sasa hivi tumeona Rema na Tems wameingia. Kwa mwaka uliopita tumemwona Burna Boy na wasanii wengine, hata Davido pia alishiriki. Si ndio? Unaweza kuona ni hatua kubwa. Haya, kuna hiyo category ya inayohusisha muziki wa Afrika inaitwa Best in African Music Performance, si ndio? Ambayo tangu mwanzo tuzo hizi zimeanza kuangalia muziki wa Afrika, walianza kuizingatia. Lakini sasa hivi unaona watu kama unaona kama Tyla alisubmit album yake ya Tyler's album kwenye category ya best nini pop category, lakini wakaibadilisha wakasema anaweka kwenye R&B. Sasa tatizo lipo wapi? Wamekuwa wakicategorize ama wakicategorize, tuseme anyway, wamekuwa wakiwaangalia wasanii wa Afrika kwenye category moja tu ya Afrobeats. Hii ni kitu ambayo hata Tyla kwenye tuzo za MTV VMA alisema. Tumekuwa tukiangalia muziki wa Afrika katika category moja, lakini hata yeye mwenyewe afanyi Afrobeat. Alisema kwamba anafanya nini? Pop, I mean anafanya fusion pop, lakini pia mapiano ndio sehemu kubwa ambayo amekuwa akiweka nguvu. Lakini ukiangalia tuzo nyingi hasa Grammy, kwa mfano, hebu angalia kwa sasa hivi. Kwa kuna haja kweli ya kutokuangalia wasanii wa South Africa namna ambavyo wameweza kufanya vizuri na mapiano worldwide. Lakini hamna msanii yote ambaye kahusu kwenye category hizi muhimu. Ni wasanii wa Nigeria wameweza kuhusu pakubwa sana. So unaweza kuona namna gani ambavyo bado kasoro zimekuwa ni kubwa sana, hasa upande wa selection ya wasanii, sehemu, amini sound za muziki na kadhalika, na Afrobeat ndio sehemu pekee ambayo imekuwa kinani. Lakini sometimes pia mimi ambacho nimekuja kugundua, for instance kama msanii Burna Boy, mimi sijaona licha kwamba amekuwa akifanya vizuri kwenye matamasha ni, lakini upande wa muziki kwa sasa hivi ame slow down. Haya ni single ambayo kama mwanzo nilivyokuambia na miezi 4 haijafanya vizuri, lakini imeingia. Je, wamezingatia ukubwa wake na connections ambazo tayari amekwisha kuzizingatia? Yemi Alade hajawa na wakati mzuri sana kwenye kipindi cha hivi karibuni. Je, ni ukubwa wa nini, labda management label na namna ambavyo wasanii wa Nigeria ni rahisi kutengeneza ukaribu na sehemu yote ambayo wanataka kupenya. Unaweza ukazingatia hilo. Ayra Starr amekuwa na wakati mzuri sana wa kimuziki kutokea nchini Nigeria kwa Afrika na nje ya Afrika. Yaani ukiwazungumzia wasanii wa kike ukiachana Tyla, Ayra Starr alikuwa na wakati mzuri sana. Sidhani kama kuna kosa lolote ambalo limeweza kumfanya kutokuhusu kwenye categories hizi. And that's why unaona kwenye MTV Ema amehusu kwenye categories zaidi ya 3. Ni kwamba alikuwa amefanya vizuri sana. Amekuwa akiachia hits back to back ambazo sio tu zimekuwa zikizingatiwa wapi? Kwa Afrika, nje ya Afrika pia, lakini kwenye tuzo za Grammy hajahusu. And kwa Tyla mimi kutokushiriki kwa sasa hivi, utazingatia maybe alikuwa na wakati mzuri kupitia nini? Water, lakini albamu yake kutoka na nini? Yaani sijawa na la kusema hapo, naona ni sahihi sana. Lakini kuniambia Burna Boy kuingia kwenye category ya Yemi Alade ama Diamond Platnumz kutokuhusu, naweza nikasema pia sometimes ni 50-50, kwa sababu unajua Mimi nilivyoona category ya Best African Music Performance imetoka na list ya wasanii husika, nikasema kuna haja kila mwaka wasanii wa Tanzania ambao wana majina makubwa kusubmit kazi zao, kwa sababu you never know ni nani ambaye anaweza kahusu kwenye hizi categories za kimuziki.
Kusubmit.
Kwa nchini Kenya tumekuwa tukiona, for instance, King Kaka, amini Octopizzo amekuwa akifanya submission ya kazi zake na categories ambazo anaziweka sio hizi ambazo zina ushindani mkubwa kama hii Best African Music Performance. Kuna categories fulani, sio hizi nini music, si live performance na nini, zile ambazo unajua Grammy uzuri wake ni kwamba zina categories nyingi sana, na moja kitu ambacho inakibeba mpaka kila mmoja anazitamani, inayemwangalia msanii kama taasisi. Komasava ingeingia kwenye category, angeangaliwa msanii, angeangaliwa director, angeangaliwa producer, wangeangaliwa nani, waandishi, na wote wangepewa credit. Unaona ukubwa wake. Lakini sio hivyo tu, kuingia kwenye categories ama hata kushinda, nilikuwa nasema mwanzo kwamba ina indirect money ama mafanikio kwa msanii kutokana na kwamba sales zako zinaongezeka upande wa streams. Kama ulikuwa una ma concert, una tours, so tickets zinauzika kwa urahisi hasa katika mazingira ya nje ya Afrika. Lakini sio hivyo tu, unajua kushinda Grammy ile hadhi yake ni ufunguo, yani kwamba kwenye nyumba inakuruhusu wewe kufungua sehemu fulani, sehemu yoyote, kutokana na kwamba title yako itakuwa ati sio msanii wa muziki kutokea nchini Tanzania, watasema mshindi wa tuzo ya Grammy, msanii wa muziki kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz, ama msanii ambaye alikuwa nominated ama amewahi kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy Diamond Platnumz. Unaona hiyo hadhi yake ni kitu kikubwa sana ambacho kinakuongezea ama ni tuseme ni daraja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kwa wasanii wa Afrika bado ni big deal, and that's why hata Komasava kutokuhusu sisi wenyewe unaweza ukapiga mahesabu sasa, ni lini Diamond Platnumz atahusu kwa kazi gani? Je, kama Komasava kwa ubora huu, kwa ukubwa huu, kwa namna hii ambayo imeshindwa, je, inabidi afanye nini sasa kuweza kuhusu?
Kwa level ya Komasava imeshindwa kupita. Yeah, mimi
Ndo maana nilikuwa nakwambia hapo mwanzo kwamba inabidi Marioo next time afanye submission, Harmonize next time afanye submission kama YMLDS kwa tutegemei.
yeah.
You never know ni nani ambaye atahusu. Same kwa Alikiba na wasanii wengine ambao wanaweza kujaribu kufanya hivyo.
Yeah. Mimi nafikiri unajua kwa kitu ambacho kinaonekana sasa hivi na wasanii wengi wakubwa duniani, Drake na wengine Afrika pia wamelalamika mara kadhaa kuhusiana na Grammy.
Yeah. Sure kabisa.
Kuna kitu ambacho unaweza ukakiona watabisha watu wengi, lakini wazi unaona kama kuna some connections ambazo sometimes zinatengenezwa kwa watu kuweza kupata hizi nominations.
Zinaangaliwa zaidi. Yeah.
Sio tu mtu uwe na kazi yako kali hata iwe imekuaje, kwa sababu mfano mzuri ndio huu tunaozungumzia hapa. You cannot tell me ama unaweza ukaniambia mimi kitu kinacho make sense kama Komasava haina quality, sijui haina nini, like nini kimemiss pale. Sound ya music kali, video proper kabisa, budget kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaanza kuwaza muda mwingine labda kuna vitu vingine behind ambavyo hatuvijui ama kuvielewa.
Lakini unakumbuka Chris wamekwisha kusema kwamba hizi ni tuzo ambazo waga hawazingatii vitu vingi. Ni department inakaa kwamba tumpe na nani.
Yes, najua hiyo kwamba
So yani
Wanaamua wao tu kwamba tumpe
sasa wale wanaofanya maamuzi ndio
kwamba wanakuwa nani, yeah.
sound on yeah.
tunaozungumza nao hapa, ni malalamiko yanakwenda kwao kwamba hao wanaofanya maamuzi sometimes ndio hivyo. Labda kuna watu wa aina fulani wengi sana humo ndani wanapeleka cheni kwao tu, ushanifahamu vizuri, hawawezi kuwafikiria watu wa nchi nyingine.
Sure kabisa.
Tuna safari ndefu sana ya kuikomboa Afrika dhidi ya wa Nigeria kwenye muziki, kwa sababu wa Nigeria wamekuwa ni kama wamedominate kwenye kila eneo.
Jamaa kila kona wapo. Yeah.
Kuna sehemu nyingine unaona kabisa wana deserve, sehemu nyingine unaona hapana, hapa kwa kunahitaji kuna balance, lakini huoni hiyo kitu, au vipi?
Mwaka jana Diamond alisubmit ile ya Pounds and Dollars na yule jamaa si mzungu gani yule.
Yeah.
Alivyo submit ile kazi tukasema itakuwa ni rahisi.
Si jamaa ambaye alikuwa anapiga piga niyo ile.
Yeah.
Yeah.
Nikasema itakuwa ni rahisi maybe kuwa nominated kutokana na kwamba tayari yule jamaa ana Grammy, yani ana nani na sound na kile ambacho alikifanya, ingekuwa ni rahisi, lakini haikuwa hivyo.
Ana Grammy yule.
Diamond Platnumz kwa sasa hivi akaangalia ni upepo gani, sehemu gani ambayo inahusu sound, si ndio? Uwekezaji kwenye sound ya muziki wa amapiano. Wa Nigeria ndio sehemu ambayo wamekuwa wakitengeneza fusion, yani hawaikwepi hii sound kutokana na kwamba ndio inapendwa Afrika na nje ya Afrika. Amewekeza huko kwa Komasava hii hapo. Wasanii wengi wa Afrika tumeona kazi ambazo wakizitoa zikifanya vizuri, wanamtafuta msanii fulani wa Marekani, wanamshirikisha ili iweze kupata boost vizuri sana, si ndio? Tumeona kwenye Calm Down, tumeona kwenye kazi zingine kama Essence na zingine ambazo zilifanya vizuri. Ni last year Burna Boy ndio ikufanywa hivyo, na Love Nwantiti ambayo ilifanya version nyingi tu za wasanii wa hapa hapa Afrika kwa asilimia kubwa sana. So Diamond Platnumz kumweka Jason Derulo tayari ilikuwa ni boost, yani kwamba alikuwa amekwisha kujizatiti, amekwisha kufanya, kazingatia kwenye sound, kazingatia kwenye collaboration, promotion, TikTok challenges na nini, streams, ubora video, title ngoma Komasava, namna ambavyo ame connect world, yani dunia nzima upande wa Usalimiaji wa mataifa na lugha zao tofauti tofauti kwenye kazi moja. Ni kitu ambacho kabisa kwa unaona hii ni kazi ambayo kwa standard zake ilikuwa ni dude la kwenda, and Grammy ilikuwa ni sehemu ambayo ilipaswa kuhusu, lakini haijawahi.
Inaondoka.
Wakazi amesema kwamba ataandika andiko lake la pili kuelezea. Mimi nasubiria kuona ataandika nini, kwa sababu amesema Grammy hawazingatii namba,
Apunguze ujuaji bwana.
Yeah.
hawazingatii umaarufu wa mtu, hawazingatii hit. So wanazingatia ubora.
Amesema anazingatia ubora.
Sasa aje kuelezea huo ubora ambao pengine wanauzingatia ni nini, ni ubora gani?
Ubora upi?
Kwa sababu mfano kwa Masava kila kitu kipo kwenye mstari,
Yeah.
Yeah.
tunaona ni ngoma bora kabisa.
Yeah.
So andiko lake la pili atuambie ubora ambao Grammy wanauzingatia zaidi ni ubora upi?
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments hapo unawaza nini kuhusiana na hii, lakini mimi naweza nikasema kwamba sisi mashabiki wa muziki wa Tanzania na wadau wa muziki, let's lower our expectations. Tusiwe na matarajio makubwa, itatusaidia sana kwa sababu
I think hiyo kitu itakuwa inatusaidia pakubwa sana. Lakini pia tusimtegemee msanii fulani tu ndo mpaka afike pale.
yes, tunahitaji pia submission ya wasanii wengine wengi.
Yeah.
Kina Mario kama ninavyosema, kina Harmonize. Let's do it next time.
You never know.
Submit kazi zako. You never know nani sandaka leo inaweza kamwangukia akaondoka mjini au vipi bana?
Kwa sababu mwaka huu umekuwa ni mbaya kwetu.
Yeah, labda wangeona wasanii watatu kutoka East Africa kidogo ingewatia aibu.
Grammy,
Hamasa,
MTV Ema pia.
Wangeweza kumzingatia hata mmoja.
MTV Ema tume
MTV Ema tumetoka patupu. Grammy ndio hivyo, nominations zimekosekana, kwa hiyo sio mwaka mzuri sana kituzo.
Yeah.
sema kile kitaila kile sio mchezo.
Lakini tushasikia stories za behind za Tyla.
Kimeondoka na tatu.
Aliongea nani yule jamaa anaitwa nani?
Au kiacha hivyo, no, umeangalia show yake.
Nimeangalia, achana na show ya juzi.
Lakini mimi ushindi wa Tyla niliwaambia tangu mwanzo. Kwa sababu pale kwa kuna watu wawili ambao ni wa kuwatazamia. Alikuwa ni Asake ama Tyla.
Shak.
Tyla alikuwa na wakati mzuri sana. Unajua amechukua Grammy moja, amechukua BET mbili, amechukua MTV VMA.
Yeah. Yeah.
Ni tuzo ambayo ilikuwa imesalia, yani obvious alikuwa anapaswa kuchukua.
Yani ule ni treble sema, zaidi ya treble.
Hiyo sio niseme. Zilikuwa inatoka nini sio nne, sio nikasema
Tumuiteje?
So Tyla akamfikia Diamond Platnumz kwa maana ya Afrika
matusi bure.
Yeah.
kuwa na tuzo tatu za MTV Ema.
Lakini sasa katika categories tofauti, ameshinda hiyo African Act, kachukua Best R&B na Best nini?
Yeah. Tuzo ni tuzo bana. Au sio bana?
Tuzo ni tuzo, like oh, okay.
Tuzo ni tuzo.
Tuzo ni tuzo.
Kwa kama Maone angeshinda hiyo tungekuwa tuna 4.
Tuzo ni ngoma nne.
Hii nyingine inaitwa Best Afrobeats, ambao ndio kawapiga kina Burna Boy, Tems, Rema, Asake, Ayra Starr.
Planted artist.
Huyu anasema kapandikizwa.
Ameona performance yake, lakini
Ni kweli ni mkali, lakini haimaanishi hakuna wakali zaidi yake.
Mtoto mkali ndugu yangu. Iko hivi.
Ila kuna unajua nikwambia kuna sehemu zingine Tyla anapenya mpaka unajiuliza kapenya penyaje.
Oscar, Chris. Kwenye hii MTV Ema, unajua kila ambaye anashinda tuzo.
hasa kwa nini wengine wapenyi eti?
Mimi namkubali, sio kwamba simkubali.
Kila ambaye anashinda tuzo haina maana kwamba ni bora kuliko wote.
Namkubali, ni mkali.
Huyo amkubali kama msanii, anakubali kale kaumbo
No.
Kiuno tu, wewe penda kiuno tu cha Tyla.
kale. Wewe sio kama unamkubali kama msanii, tunaelewa.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. Thank you so much for watching.